Hata kama yako mambo kibinadamu anateleza kama walivyo binadamu wengine. Na usia wangu mkubwa, aendelee kujali na kuthamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa sababu lengo letu sisi ni kumsaidia Harmonize. Kwanza asianzishe vita na ugomvi na Mwenyezi Mungu. Lakini pili, asianzishe vita na ugomvi na waumini wenzake. Kwa kitendo cha kuomba radhi, hiyo ni hatua nzuri. Hatua ambayo ameonyesha utu, binadamu na kuthamini mafundisho ya dini yake na kuonyesha heshima kwa viongozi wake wa dini pale wanapomnasihi kwa yale ambayo ameyakosea. Jambo kubwa mimi namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, amfanyie wepesi mambo yake, amfungulie riziki zake, amwekee moyo wa hofu katika nafsi yake, aishi katika maisha ya kumhofu Mwenyezi Mungu, hata kama yako mambo kibinadamu anateleza kama walivyo binadamu wengine. Na usia wangu mkubwa, aendelee kujali na kuthamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo tunalolifanya duniani mwisho wa siku lina malipo mbele ya Mola wetu. Kwa hiyo binafsi namuombea sana dua, na nimefurahi sana wakati anatoa ile maelezo, nilipigiwa simu na wasaidizi wangu. Bahati nzuri nilikuwa njiani natokea Arusha kurudi Dar es Salaam, na nilipongeza hiyo jitihada, japo sijapata muda wa kukaa chini na kusema yote ambayo ningeweza kuyasema juu yake, lakini nitumie fursa hii kumpongeza sana. Binafsi kwangu milango iko wazi, akitamani kupata dua yangu physically karibu, sihitaji shilingi 10 yake wala sihitaji 100, lakini namhakikishia nitaendelea kumuombea kwa Mwenyezi Mungu amsamehe, atusamehe na sisi pia yale tunayomkosea, na atupe mwisho mwema kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Okay, sawa. Nataka nigusie hapo hapo. Mziki umeharamishwa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, si ndio? Na siku hizi watu wanaimba kasida pia basi, lakini kasida za siku hizi zimekuwa kama Bongo Flava, hazina zile maadhi. Ushakwenda kwenye shughuli unasikia watu wanaimba kasida, lakini wanaweka na kipande cha Bongo Flava, wanaharibu dini watu namna hiyo.
Kwanza nilijibu hilo swali la kwamba mziki ni haramu. Sio kila mziki. Kasida pia ni mziki. Kasida pia ni mziki. Uharamu wa mziki umekuja kwenye mambo makubwa mawili: tungo na mazingira ya huo mziki. Kwa hiyo hata kasida ni mziki, na kasida unaweza kuiumba ukaiimba ikawa haramu, na unaweza ukaiimba ikawa halali. Sio, nimeeleweka sawa? Kwa hiyo sio tu mziki wa Bongo Flava, sio tu mziki wa dansi, hip hop, R&B na miziki mingine. Hata unapozungumzia kasida, wako watu kwa mazingira wanayoimba na kucheza kasida ni haramu katika Uislamu. Kwa sababu Uislamu kila jambo umelipa mipaka. Japo Uislamu ni dini iliyotoa uhuru, lakini watafiti wanasema uhuru usiokuwa na mipaka ni fujo. Kwa hiyo Uislamu kila ulilolitolea uhuru, mwisho wa siku umeweka mipaka ya uhuru huo, kwamba uhuru wako uishie wapi. Kwa hiyo hata swala la kasida na nyimbo za mziki liko katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaimba kasida lakini kasida hii ikavuka mipaka ya hukumu ya dini, huyo ameutumia uhuru vibaya, amevuka mipaka na ameingia katika haramu, hatapata dhambi. Ndio.
Sawa. Hapo hapo anachokifanya Harmonize ni muziki, lakini muziki wake anaoimba pengine ni haramu. Anapohitaji kurudi kwa Mwenyezi Mungu na mali zake amezichuma katika namna ya muziki wa Bongo Flava, Zile mali inakuwaje? Anaendelea nazo ama inakuwaje?
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya Kiyama hatonyanyua mguu mtu yoyote yule, ima kupelekwa motoni au peponi katika siku ya hukumu ya malipo, isipokuwa ataulizwa maswali mane, lakini moja lina A na B. Swali lenye A na B ni vipi ulitumia, ulipata mali yako na uliitumiaje? Ikiwa mtafutaji wa mali aliitafuta mali kwa njia haramu bila ya kujua, atakapoingia katika kumjua Mwenyezi Mungu, anatakiwa mali yake hiyo asiitumie kwa njia haramu, bali ajitahidi kuitumia kwa njia halali, na haimtakiwi aende akaitupe, kwa sababu wale atakaowapa wakiitumia kwa haramu pia atapata dhambi. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kuitumia mali yake kwa njia ya halali, njia ambayo Mwenyezi Mungu ndo ataamua amlipe kutokana na hilo au asimlipe. Wallahu wa rasuli alam. Na anaweza kulipwa kwa sababu Mwenyezi Mungu kanuni yake ameshasema kupitia Qur'ani kwamba mja anapomrejea Mwenyezi Mungu kikweli kweli, anapomsamehe madhambi yake pia huyabadilisha maasi au madhambi yake kuwa mema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haoni shida wala hashindwi kumfanya yule aliyechuma mali yake kwa njia haramu alafu akajikuta amemjua Mwenyezi Mungu na kurejea kufanya anayoyataka Mwenyezi Mungu, akamsamehe na kubadili zile haramu na kuwa halali, au akabadili yale haramu aliyoyafanya akamlipa thawabu. Mungu hashindwi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Ghaniyul Hamid. Mwenyezi Mungu mkwasi wa kuabudiwa, ni tajiri aliyepitiliza. Mwenyezi Mungu akitutia sisi motoni haongezekewi, wala akituacha sisi kwenda peponi hapungukiwi, ila anayafanya hayo kwa lengo moja tu, la kutuonesha sisi viumbe wake kwamba yeye yupo na anahitaji tuishi katika mazingira stahiki ambayo yeye ameyapanga sisi tuishi. Kwa hiyo siwezi kumhukumu kwamba zitampeleka motoni, atampeleka peponi, zitakuwa hivi, hapana. Allah atajua zaidi, lakini kwenye hukumu ya mali, utafutaji na utumiaji, swali litakuja mara mbili. Kwa hiyo hiyo ni baina yake na Mola wake. Cha msingi akimrejea Mola wake, basi aendelee kuishi katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameikadiria. Malipo yake na Mola wake watakutana wenyewe.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.